Let's be friend. Ilikuwa ni mechi ilikuwa ni Simba anacheza na hizi za CAF. Mechi za CAF tunazifahamu eh? Yeah, sasa nilikuwa natoka hostel naenda nyumbani. Nikakutana vijana wa kiume pale wanacheki mechi wamejaa pale DH. Walikuwa wamejaa. Those people they were so excited. Yaani Chama kipiga chenga wanashangilia. Yako so excited kuona matokeo. Na kumbuka mechi ilichezewa hapa Tanzania. Nilienda mechi zote mbili, ya Simba na ile ya Yanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Naelezea namna ambavyo Mungu aliweka kwenye moyo wangu. Sasa nikajiuliza, how if vijana kama hao tukisogea, tukikusanyika mahala pamoja kama hivi, tukiwa na njaa ya kupata hekima kutoka kwa Bwana. How if tukikusanyika vijana ambao bado tuna nguvu, ambao bado tunajielewa, ambao bado tuna muda, ambao bado tuna ufahamu, ambao bado tuna shauku ya kutembea umbali mrefu na kufanya mambo makubwa kwenye kizazi chetu, tukakusanyika mahala pamoja, tukaonekana watu wenye nini? Wenye njaa, wenye shauku ya kupata hekima, ya kupeana experiences mbalimbali. Ndipo Bwana akanipa vision, akanipeleka moja kwa moja kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 19 na mstari wa 8. Hii hapa ilikuwa ni kesi ambayo Yesu alikuwa anaitatua. Alikuwa anawaambia kwamba nyie mliruhusiwa kutoa talaka kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu. Akisema lakini mwanzo haikuwa hivyo. So then Roho Mtakatifu akanifungua macho nikaanza kuona kumbe kuna namna ambapo mwanaume wa mwanzo alikuwa, kiasi kwamba mwanaume wa sasa unaweza sio wewe, mwanaume wa sasa anavifanya, mwanzo hakuwa hivyo. Ndo akanipeleka moja kwa moja, kuna mwanaume wa mwanzo ambao anatakiwa kuzaliwa ndani ya mioyo ya vijana wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mwanaume wa mwanzo anayetakiwa kuzaliwa au kuimarishwa ndani yetu. Haleluya. Okay, ukisoma kwenye kitabu cha Ayubu sura ya 29 na mstari ule wa 4. Nataka nifafanue hapo kwa nini. Sasa hapa, hii hapa ilikuwa ni Ayubu anazungumza. Anasema hivi, kama nilivyokuwa katika siku zangu za kukomaa. Anapozungumzia siku zangu za kukomaa, ni siku zake alipokuwa ni kijana, ni siku zake alipokuwa ana nguvu, ni siku zake alipokuwa anajielewa, ana muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kama wewe na mimi wakati huu. Asema hapo siri ya Mungu ilipokuwa hemani mwangu. Sasa akasema kumbe siri Ayubu tunayemsoma Ayubu 1:1 tunamuona na great achievements kwenye nyakati zake. Ni kwa sababu kuna siri ya Bwana ambayo alikuwa nayo hemani mwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikajifunza, nikapata kwamba kuna uhitaji wa mfumo ambao tulikuwa tunatufanya vijana tuamshane shauku ya ndani ya kumpenda Mungu, ya kububujika mbele za Bwana, lakini pia na kuzifanya siri za Bwana zikae hemani mwetu, kwenye maisha yetu, kwenye mipango yetu, kwenye mikakati yetu na kwenye kusudi tulizonazo, wakati bado tuna nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo mtoto huyu, the man of the beginning, mwanaume wa mwanzo, akaanza kutungwa. Yaani mimba ya man of the beginning ikaanza kutungwa. Leo ndo anazaliwa. Mpigie Bwana Yesu makofi. Huyu mtoto leo ndo anazaliwa, mwanaume wa mwanzo. Zitakuwa ni conferences ambazo zitakuwa zinafanyika. Ni mwanzo tu, lakini ni a very wide dream ambayo nilikuwa nimetarget kwa kushirikiana na watu wengine ambao nilifikisha mzigo huu kwamba namna tunaweza tukalifanya ili likazaliwa, tufike mpaka kwa wanafunzi wa sekondari, vijana wa kiume, tupate namna ya kuzungumza nao. Brother, una kitu cha kumpa rafiki yako mwingine ambaye atamfanya wewe kijana bora na imara. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa namna ambavyo alitungwa mimba huyu mtoto mwanaume wa mwanzo tumeshafahamu eh? Nimesema ninatambulisha tu, alafu nitawapa nafasi watu wengine kuendelea na ratiba. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Okay. Mimi ninataka tuone tunapozungumzia mwanaume wa mwanzo, kwanza mwanzo ni wapi? Kwa sababu nasikia mwanaume wa mwanzo, okay, ni wakati nilipokuwa mtoto. And where is the beginning? Mwanzo ni wapi haswa?
Ambao unazungumzwa. Kwa sababu tusipoelewa mwanzo ni wapi, hatutamuelewa mwanamume wa mwanzo ni yupi. Kwa hiyo tunapaswa kuelewa kwanza mwanzo ni wapi. Ukisoma kwenye Mwanzo 1:1 anasema hapo mwanzo Mungu alifanyeje? Aliumba mbingu na nchi. Lakini ukisoma Yohana 1:1 anasema hapo mwanzo alikuwepo nani? Alikuwepo neno. Sasa nitalidhiri kwa dakika chache tu. Mwanzo ambao unazungumzwa ni mwanzo kwanza kabisa kabla Adam haja violate neno, haja violate kanuni ya kiungu, hajaenda kinyume na standards ambazo Mungu amezitengeneza. Haleluya. Kwa hiyo huyu mwana huko mwanzo ambapo Mungu anataka turudi huko, lakini sasa hivi turudi huko wapi? Sasa hivi. Yaani yule mwanzo wa zamani, yule mwanaume wa mwanzo azaliwe sasa hivi. Mwanzo ni pale ambapo unatunza. Wapi mwanzo ni wapi? Ni pale ambapo unatunza standard za kiungu. Unasema siwezi nika compromise mimi kama kijana, no matter what. I know the Bible says this. I know people are saying this, but I will abide with what God says. Kwa hapo ndipo mwanzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mwanaume wa mwanzo ni mwanaume ambaye kwanza kabisa ni mwanaume ambaye anakaa kwenye uwepo wa Mungu. Mungu anapotafuta mwanaume anaangalia, je, yupo ambaye ana stamina ya kukaa kwenye uwepo wa Mungu? Siku hii tuna vijana ambao hatuna stamina, ambao tunaweza tukakaa kwenye uwepo wa Mungu, tukakaa kwenye maombi, tukampenda Mungu. Maandiko yanasema kwa kuwa umekaza kunipenda, nami nitakuokoa na kukuweka mahali palipo juu. Kuna wakati my brother inatakiwa ukaze kumpenda Mungu. So the stage to have that stamina, it takes you to get back. Kuanza kuchimba huyo mwanaume wa mwanzo ni yupi ndani yako, aanze kuzaliwa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo mwanzo ni pale ambapo uwepo wa Mungu ulipo. Na wewe hapo umebeba uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu usifikirie ni pale tu ukija Kaspet au ukienda Tafes au ukienda kanisani. We are the carrier, we have to be the carrier of the presence of God. Ukiwa mahala popote, unadaiwa kudhihirisha uzuri wa Mungu mahala hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usipoudhihirisha, maana yake kuna hitilafu tayari imetokea. Anasema watu wote wametenda dhambi na kupungukiwa nini? Utukufu wa Mungu. Kwa hiyo tunapaswa, utukufu wa Mungu ni uzuri wa Mungu. Tunapaswa kudhihirisha uzuri wa Mungu mahala popote tunapokuwa. Na kizazi hiki kimsingi, Bwana anatafuta vijana ambao tutakuwa na stamina ya kutembea naye mwaka, miezi, miaka na miaka, mpaka ambapo tutakuwa na familia na kuzifanya familia zetu ziwe imara. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndio maana Mungu anatengeneza kitu, anatengeneza mfumo ambao utatufanya tukutane mahala pamoja na kuanza kupeana experience ya maisha, kuanza kufundishana, kuanza kupelekana kwenye uwepo wa Mungu, kuanza kububujika mbele za Bwana. Siku hizi ukienda kanisani unamuona tu ambaye tunaona akina mama ndo wanalia kama ndo wako rohoni sana. Sisemi hiyo ni mbaya, lakini hiyo ni kwa sababu atmosphere ya wanaume inatakiwa kutengenezwa tangu bado ni vijana wana nguvu. It will be so late, my brother. Kama utakuja kufikisha miaka 30, miaka 40, pale ndo utaanza kujidiscover kwamba unatakiwa kufanya kitu gani. You know, mwanaume wa mwanzo ni mwanaume ambaye ni msingi. The man is the foundation. Na hili jambo hauwi msingi tu unapokuwa na familia. Hauwi msingi tu unapokuwa kiongozi wa kisiasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanaume ambaye ni nani? Ni msingi. We are the foundation. Popote ambapo mwanaume anaonekana yuko involved, at least kunaonekana kuna uimara. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tunatakiwa kutengeneza msingi wakati bado tuna nguvu, wakati bado ni wadogo, tuna umri huu na umri haujaenda sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Aya ya. Sawa. Kwa hiyo the idea of the beginning indicates the foundation. Napozungumzia mwanzo, mwanzo ni wapi? Nadhihirisha msingi. Msingi wa mwanaume, msingi wa kijana wa kiume. Kwa hiyo Mungu anapomtafuta mwanaume, kwanza kabisa anamtafuta kijana wa kiume.
So, can you imagine? Tunaenda kanisani, tunarudi, tunafanya daily duties ambazo tunazo, tunaenda darasani, tunatoka, tunakuwa na ratiba zingine, tunafanya biashara, but how about the foundation? Kwa sababu Mungu anategemea yale yaliyofunuliwa kwako yatakuwa kwako pamoja na nani? Na watoto wako. Mungu anatarajia chochote ambacho atakirelease sasa hivi na kuanza ukaanza kukifaidi, ukakirithisha kwenye kizazi chako. And by the way, Mungu akikubariki, akikupa neema, akikupa baraka au upako, mtoto wako hataki kustruggle kupata hiyo baraka. Unatakiwa kwenda na kuweka mkono juu yake. This is the time to pay the cost to become the foundation for our families and our nation. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Sawa. Tutakuwa nagusia vitu vichache hapa na tutakuwa namaliza. Okay, mwanaume wa mwanzo ni mwanaume wa msingi ambaye ni msingi. Nimesema mwanaume wa mwanzo ni mwanaume ambaye ni mwanaume wa msingi ambaye ni nini? Ni msingi. Uimara wa jambo lolote unaambiwa na msingi wa jambo hilo. Tukitaka kujua uimara wa familia, hata kama mama ni fighter kiasi gani, kama baba atakuwepo, ni msingi. Msingi wa mwanadamu, msingi wa generation, uumbaji wa wanadamu, humanity ni mwanaume. Ni nani? Ni mwanaume, ni kijana wa kiume. So we are not just men, we are the foundation of all of these creatures. Kwa hiyo unapoona viumbe vingine vyote vinasubiri kwanza kudhihirishwa kwa wana wa Mungu. Mwana